E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti hapa picha zake kama tatu katika mwonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Katika wanawake ambao kibongobongo wana jua sana kuvaa, basi ni Hamisa Mobetto. Na Hamisa mi nadhani anajua sana kuvaa kutokana na ndo kazi yake pia ambayo inamuingizia kipato, kupendeza, kuhakikisha pia watu wengine pia wanapendeza. Kwa hiyo kama yeye anahakikisha kwamba watu wengine wanapendeza, basi pia lazima apendeze vile vile. Unaona bwana. Sasa ameposti picha zake kama tatu hivyo na akaja tu hapa akaandika ujumbe ambao watu wengi hapa naona comment nyingi zinaihusu familia ya Diamond Platnumz. Sasa sijui hii issue bwana ya Hamisa pamoja na ile familia itaisha lini, kwa sababu kila Hamisa Mobetto bwana akiposti kitu basi watu wengine watampa pole, wengine watamwambia bwana pambana, anasema kwamba Mungu wanasema Mungu atakusaidia, unajua zile. Kwa hiyo maana yake ni kama vile wanampa moyo Hamisa Mobetto wa kuendelea kuwa shujaa katika kipindi ambacho wengi wanaamini ni kipindi kigumu anakipitia Hamisa Mobetto cha hizi habari za mtoto wake sasa hivi kuzungumziwa sana kwamba bwana Diamond Platnumz hamtaki, au sio? Sasa Hamisa bwana, baada ya kuposti hizo picha amekuja na kuandika tu hapa kwamba high demand but very much exclusive, kwamba bwana yeye ni sawa na kitu kinachohitajika sana lakini ni wa pekee mno. Yeye ni kitu ambacho kinahitajika sana lakini ni wa kipekee mno. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja kama mamake Mama Mobetto akaja akasema umependeza mno, umependeza mno. Hamisa Mobetto akaja akasema nakupenda sana mama yangu. Yakaja akasema kwamba mama, nami naunga mkono, kapendeza sana jamani. Yakaja akasema kwamba cutie. Hamisa Mobetto akaja akasema I love you. Yakaja akasema hujasema your dress kwa hisani ya nani jamani? Anasema kwamba nimeipenda hiyo. Huyu akaja akasema pia kwamba my love. Huyu akaja akasema pia kwamba tabulele we pasua kichwa wa Tandale. Unaona bwana, anasema tabulele we pasua kichwa Tandale. Sasa tabulele we sijui maana yake nini. Kwa sababu kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu akulinde na mahasidi, akupa afya njema, ule familia yako. Yakaja akasema Mobetto I love you. Kwa sababu kwamba tunakupenda sana Hamisa. Anasema na tunaompenda pia jamani, kama mimi tujuane kwa like. Kwa sababu kwamba kama unampenda Hamisa basi gonga like hapa. Yakaja akasema kwamba timu baby Hamisa nawaita hapa. Yakaja akasema ila Hamisa bwana unafanya wengine tuonekane yatima jamani. Yakaja akasema kwamba kama unampenda Hamisa basi tufoliane. Yakaja akasema kwamba kama unampenda Hamisa kutoka moyoni basi usipite jamani, hizi like wanazipelekaga wapi? Haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba sasa kwa nini Diamond Platnumz asitake DNA? Kwa sababu hiki kifaa lazima kikutie wazimu. Anasema kwamba hakitaki mambo ya kung'ang'ania kama akina Zuchu. Unaona bwana kwamba Diamond Platnumz ametiwa wazimu na jinsi ambavyo alivyo Hamisa Mobetto. Ndio maana jamaa ikabidi aombe DNA kwa sababu ni kifaa kinachojiamini, hakina kung'ang'ania kama kina Zuchu. Unaona bwana kwamba kwa nini Diamond Platnumz asitake DNA? Kwa sababu hiki kifaa lazima kikutie wazimu. Anasema kwamba hakitaki mambo ya kung'ang'ania kama kina Zuchu. Yakaja akasema aisee, kama wewe ni kipenzi cha my beautiful Hamisa Mobetto. Yakaja akasema kwamba kigori Hamisa Mobetto, kwa sababu kwamba mkubalie basi Harmonize. Anasema nitafurahi sana mkiwa pamoja. So hawa naona ni mashabiki hawa, kila mmoja by the way aga na shabikia mtu wake. So huyu hapa yeye anasema kwamba Hamisa bwana akifanya akamkubalia Harmonize basi mambo yote atakuwa ni bulbul. Lakini kuna wengine ambao wanakataa, wengine wanasema bwana Hamisa hafai awe na mtu kama Harmonize. Unaona bwana, yani kwamba Hamisa ni very very classic. Hamisa daraja lake sio la kuwa na Harmonize. Kuna watu wanasema hivyo, kina Mange Kimambi pia wanaamini hivyo, wanasema hivyo pia kwamba bwana Hamisa ni mwanamke mzuri mrembo, ameshavuka level za kuwa na mtu kama Harmonize. Sasa sijui iko vipi.
Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema Mitsa Miss Independent. Huyu akaja akasema pochi is poaching on fire madam. Huyu akaja akasema umeona eh? So huyu hapa amependa pochi. Huyu akaja akasema gorgeous darling, kwa sababu kwamba my Mobeto. Huyu akaja akasema karibu sana kuona ofa. Okay. Kwa sababu kwamba the stunning goddess. Huyu akaja akasema dada love you so much. Kwa sababu kwamba tag wa pochi please. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, watu wanaomba hapo watagi atagi wapi ambapo amechukulia pochi yake. Yakaja akasema you are so yummy yummy my dear. Yakaja akasema Mobeto I love you. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anasemaje? Anasema kwamba oh, alhamdulillah umependeza sana mashallah, Allah zidi kukuinua zaidi inshallah. Kwa sababu kwamba wow you look so good in black. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba msafi mwenyewe cha upole. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema the beautiful of her generation Hamisa Mobeto. Akaja akasema beautiful Hamisa Mobeto. Kwa sababu kwamba mashoste zangu piteni sa story yangu. Okay. Akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema Hamisa hongera sana kwa kuendelea kujiamini na kutokubali kupelekeshwa na ile familia ya kwake Mama Dangote. Yakaja akasema Mobeto you are so beautiful, kwa sababu kwamba kopa moja kwa kipenzi chetu tafadhali, kwa sababu kwamba kipenzi cha nyonge kwamba kipenzi cha wanyonge. Yakaja akasema tupe location ya nguo dada Mobeto. Akaja akasema pia kwamba watasema kimoyomoyo kwamba hawasemi, wanasema kimoyomoyo na watasema hatuna haraka. Anasema kwamba the woman who knows how to do it. Anasema kwamba where to do it and when to do it. I love you Hamisa Mobeto. Yakaja akasema pia kwamba Hamisa baby, anasema kwamba is there any chance a relationship with you? Anasema cause I love you so much. Okay. Tunataka mahusiano hapa. Kwa sasa kwamba mambo Hamisa, anasema wewe ni Yanga au Simba? Kwa sasa kwamba money come I make somebody why did so. Hey, money come I make somebody why did so. Akaja akasema kwamba nakupenda sana dadangu, ndugu yetu katika imani, huna baya japo kila mja akosi baya, ila kwangu wewe huna baya. Mungu akujali afya njema na maisha yenye baraka tele. Bwana, weka comment yako hapo chini sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.